Shule ya upili ya St. Peter's Kapomboi katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya wanafunzi wa kidato cha 3 na 4 kuandamana wakilalamikia mpango wa kumhamisha mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa jina Evans Mungare. Kwa mujibu wa wanafunzi hao, mwalimu mkuu huyo ambaye amehudumu chini ya muda wa mwezi mmoja ameweka mikakati mwafaka ya kupiga jeki viwango vya elimu katika shule hiyo, na hivyo kuondoka kwake mwalimu huyo kutaathiri pakubwa masomo yao pamoja na maendeleo, ikizingatiwa wamesalia na muda mfupi kufanya mtihani wa kitaifa ya KCSE. Aidha, wazazi wa shule hiyo wameirai serikali kupitia tume ya kuajiri walimu nchini TSC inayoongozwa na Nancy Macharia na waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba mwalimu huyo anasalia.
Mongare to remain at school forever. Without him, no peace at St. Peter's. Yes. Mongare tunamtaka kwa lazima, mpende msipende, no Mongare, no peace.
Na yeye hata hawezi kututuma school fees kama form 4 aliwaambia wasinini wawezi enda nyumbani hata kama wako na pesa. Sasa amekelea mikakati kuwa hakuna mtoto yote ataenda nyumbani, mtoto asome. Ametuletea chai kwa shule.
Na hata hivyo mwezi wa 4 tulikuja mahali hapa, tulikuwa tunahitaji principal mwingine, na tunashukuru hiyo maandamano ilikuwa ya amani na tukapewa principal mwingine. So huyu mwenye wametupea, imagine tuko sijui na mwezi mmoja ama ni wiki mbili, wanatuambia kwamba wako wanatoa huyu principal watupatie principal mwingine wa Kisii, na ili hali huko Kisii mahali kwenye anatoka amekula vitu za shule amemaliza. So akikuja mahali hapa hata hakuna kitu yenye atakuwa anakuja kutusaidia, kwa sababu tulitoa ule mwizi na tena bado anataka kutuletea mwizi. So sisi tunasema huyu mwenye yako Evans mwenye yako, si tunataka yeye abaki kwa sababu hatujaona matendo yake, ndiye anakuja bado ni mgeni. So watu wachie yeye akae kwanza. Pia yeye akikua akifika mahali pia akuwe mkora, naye tunamwambia aende na ataenda akiendanga kabisa.
Hata wanafunzi wameridhika na yeye, ameweka mikakati mizuri, tunaona shule imeanza kuperform vizuri. Sasa kwa sasa na tunashangaa tena hajamaliza mwezi, wazazi sisi tunashangaa tunaambiwa tena akanatolewa. Wanaleta mwingine anaitwa Songa. Huyu Songa amekuwa kwa shule jirani. Hapo jirani tulikuwa tumekaa na wanafunzi tukawatoa huko tukawaleta kwa hii shule.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tu.